Nzuri, imeshinda michezo 14. Utaachaje kusema Young Africans kuwa bora? Na faida ya Young Africans kurudi katika ubora katika mechi hizi katika raundi ya pili kwa asilimia kubwa, ndiyo maana halisi ya timu kubwa. Wapi kuna mistake, wanakaa kama management na benchi la ufundi na kuweza kutatua changamoto ambazo zinaikumba taasisi. Kumbuka wakati Young Africans wanaitana kikao chao yalizungumzwa mengi sana, lakini kwa sababu tumezungukwa na watu ambao sio wa mpira, watu wakaenda kukaa chini wakaangalia shida ni nini, wapi pana problem, wakaweza kusolve tatizo, na haya ndiyo matokeo yake. Bingwa mtetezi, tangazo la taifa, anataka ubingwa kwa udi na uvumba. Matokeo haya sio matokeo mazuri kwa Simba hata kidogo. Karibuni maswali, nawakaribisha. Hakuna maswali, niondoke zangu.
Unafikiri uwezo ambao ameonyesha Okello mpaka hivi sasa unaweza ukamweka kwenye renki gani ya mchezaji? Kwa sababu ameonekana akifanya vizuri kwenye mechi za ndani na kuna baadhi ya watu wanamwandarate kwamba hizi ni performance za game ndogo tu. Unamwona wapi Okello ndani ya Young Africans?
Kwangu mimi Allan Okello anatoa shamba darasa kwa wachezaji wote walioingia dirisha dogo. Hawa kina Libasse, kina nani, kina nani, wote unaojua kina wote kina Loemba. Kwa sababu ukiangalia ameingia dirisha dogo ndiye ambaye anayeongoza kwa assist. Sasa kwa sababu mpira ni science na ndio maana una takwimu. Kumkataa Allan Okello, cha kwanza unatakiwa uwe hauna aibu. Cha pili unatakiwa uwe na roho mbaya, kwa sababu mpira ni takwimu duniani. Leo Ronaldo ni mfungaji bora wa magoli mengi duniani kwa sababu ya takwimu. Why? Yanahesabika. Allan Okello ameingia dirisha dogo, anaongoza kwa assist. Amewazidi wachezaji ambao walianza mwanzo mwa msimu. Niliwahi kusema kwamba usimkatie mchezaji tamaa ambaye ameonekana kwenye mashindano makubwa kama ya CHAN na AFCON. Mara nyingi wachezaji wanatofautiana uelewa ama kuadapti mazingira ya ligi nyingine ambayo ametoka na amekwenda ligi nyingine. Kuna mwingine anaelewa kwa muda mfupi, mwingine anaelewa kwa muda mrefu. Ndicho ambacho kiko kwa Allan Okello. Kwa mpaka dakika hii ndio Mwalimu Nyerere wa assist tangu dirisha dogo lilipofungwa pale. Manake anaongoza kwa assist, sio kwa bahati mbaya, na kila mmoja anaona anacheza mpira wa darasani, mpira wa maarifa na akili kubwa sana. Hivyo basi anapaswa kulindwa, manake burudani nyingine imekuja. Huo ndio uhalisia Allan Okello kwangu mie. Nilipokuwa nikisema kwamba Libasse Gueye ajifunze, nilikuwa namaanisha. Nilipokuwa nasema Loemba ajifunze kwa Allan Okello, nilikuwa namaanisha. Hawa wote wameingia dirisha dogo, wanamfikia kwa takwimu? Hapana, na wanapata game time ya kucheza. Maana nini? Ni ubora wa Allan Okello aliokuwa nao. Wao Simba wanatamani kuwa na Allan Okello. Maanake mchezaji ambaye anafanya vizuri unatamani kuwa naye. Huo ndio uhalisia. Ukileta ushabiki utazungumza negative tu. Yes.
Selemani Mwalimu ameonekana katika mchezo wa leo. Na kuna kauli imetoka kwa msemaji kwamba anavutiwa.
Ongeza sauti nikusikie mwanaume.
Selemani Mwalimu ameonekana katika mchezo wa leo akitazama hapa.
Yeah.
Na unahisi ina message gani kwake?
Selemani Mwalimu ni mtu wa mpira. Kwanza mimi nampongeza kwa sababu amejiweka katika familia ya mpira. Nchi tuna watu wa ajabu sana. Ikicheza Yanga mtu wa Simba afuatilii. Ikicheza Simba mtu wa Yanga afuatilii. Ni mambo ya kihuni. Anathibitisha wazi, na hapa anatoa elimu kwamba mpira sio uadui, hata kama yeye ni mchezaji wa Simba kuja kuitazama game. Hata kocha, hata benchi la ufundi la Simba ilikuwa ni sehemu sahihi kuja kuangalia opponent wako. Kwa sababu baada hapa kuna mashindano ya Muungano, si ndio? Baada ya Muungano mnakuja kukutana. Yanga wanachezaje? Mimi nampongeza sana Selemani Mwalimu kwa hiki ambacho amekifanya. Anathibitisha wazi yeye sio buhuni, yeye ni mtu wa mpira. Lakini wahuni hawatokezi uwanjani hapa. Kwani kuna ubaya gani kuja kuangalia mechi ya Yanga? Hakuna ubaya, na hata wachezaji wa Yanga kuangalia mechi ya Simba sio kosa. Wanathibitisha wazi kwamba kumsoma, anakuja kusoma na yeye kwamba oh, Baka yuko namna hii, kumbe huyu yuko namna hii. Huyu ni mtu wa mpira, mimi nampongeza alichokifanya na sio kosa. Ila kwa mtu ambaye ni muhuni, umekuja kufanya nini? Mimi ninachokuambia kwamba umekuja kuvuta hongo.
Sema na mapenzi na Yanga.
Una mapenzi na Yanga, ndio nature ya Tanzania wanayo. Selemani Mwalimu mimi ninampongeza kwa kuweza kufika uwanjani na ameenjoy sana. Kwa sababu Selemani Mwalimu timu ambayo anaichezea haijawahi kushinda goli 6. Unaona vizuri, unapata wapi ujasiri kusema timu yako inapaswa kuwa bingwa hata goli 6 haijawahi kushinda? Utakuwa umechanganyikiwa. Kwa Selemani Mwalimu kilichomvuta hapa ni burudani ya Yanga ya kushinda goli nyingi. Hata kama ni wewe unasemaje? Hivi Yanga unaikataa kwa engo ipi?
Unaposema Yanga mbovu, Selemani Mwalimu mwenyewe anajua Yanga ni bora kuliko Simba, na ndio maana amekuja kushuhudia boli. Ninampongeza kwa awareness kubwa aliyokuwa nayo.
Unaona bado kuna upinzani katika hatua ya kugombania ubingwa wa ligi kuu?
Kimsingi msimu huu ni ngumu sana kwa Simba, labda itokee Mungu aamue. Kama msimu uliopita gap ilikuwa la alama 1 na Yanga ikawa bingwa, sasa hivi alama 5. Tuombe dua kwamba Simba kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania. Yes, sikatai ni mpira, lakini kiuhalisia kwa mazingira yalivyo ni hali ngumu sana kwa Simba, kwa sababu matokeo ya goli 6 hizi kwa bila na clean sheet juu yake, hakuna mwana Simba mwenye akili timamu amefurahi. Unanipata vizuri? Mwana Simba mwenye akili timamu hapa amesikitika kwa sababu mzigo umezidi kuongezeka. Maana leo Yanga ingepata suluhu au kufungwa, kungekuwa kuna advantage kwa Lunyasi. Lakini kwa sasa ukiangalia Simba inachanganya, alafu Yanga inashinda gap la alama 5. Kilichowakwamisha Simba ni kudili na mambo ya Yanga kuliko mambo yao. Unaelewa ninachosema? Wana mambo mengi ya kuyafanya.